Ingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ambayo yanalenga kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukuchukua wewe Mtanzania ambaye haupo hapa Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa mkoani Simiyu, basi na wewe uweze kushiriki kupitia kipindi hichi kwa kukutembeza kwa muonyeshaji mmoja baada ya mwingine, lengo na wewe uweze kuipata ile elimu ambayo wameileta katika viwanja hivi. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, na endapo basi utahitaji wewe taasisi binafsi au ya serikali uweze kutokea kwenye kipindi hichi kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi, fanya moja tutupigie sisi simu kwa namba ambayo unaiona hiko hapo chini kwenye runinga yako. Karibu basi kwa siku ya leo uwe na sisi mwanzo mwisho uweze kufaidi na wewe elimu ambayo imeletwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa. Karibu sana. Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi hichi cha Nane Nane Special. Hivi sasa basi tumefika kwenye banda la EWURA CCC. Hili ni baraza la watumiaji wa huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA, na yupo mwenyeji wetu yeye ambaye anaenda kutuambia kwenye maonyesho haya ya Nane Nane wanataka kuwaambia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi vitu gani kuhusiana na baraza hili la watumiaji wa huduma. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Erasto Kishe. Hili ni banda la Baraza la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, kwa kifupi EWURA CCC. Kabla hatujaendelea zaidi, kwanza ningependa kabisa kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na wengineo wote Tanzania na nje ya Tanzania ambao wameshiriki, wamehudhuria maonesho haya ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2020. Ili kufika kwenye banda letu katika lile lango la kuingilia kwenye hivi viwanja vya maonesho, ukishaingia kwenye lile lango kuu la kuingilia kwenye haya mabanda, hivi viwanja vya maonesho, unakuja moja kwa moja, banda letu linatazamana, liko mkabala kabisa na ili banda la mkoa wa Simiyu, hii banda kubwa ambalo limewabeba zile taasisi zote, halmashauri zote za mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo sisi tuko opposite, tuko mkabala kabisa na hilo banda kubwa. Kwa kifupi kabisa kama ambavyo tumeshasema mwanzoni, sisi ni EWURA CCC kwa Kiingereza au EWURA Consumer Consultative Council kwa Kiswahili ndio Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Mara nyingi watu huwa wanatuchanganya na EWURA Mamlaka, lakini kuna taasisi mbili ambazo zinatumia jina EWURA. Kwanza kabisa ndio hao EWURA Mamlaka ambao wao ni wadhibiti wa sekta ya nishati na maji kwa ujumla Tanzania. Kazi yao ni kama marefarii. Wao wanasimamia sekta ya nishati na maji kuhakikisha kwamba wale wadau watatu wakubwa ambao wako katika sekta ya nishati na maji Tanzania, ambao ni watu wa huduma kama TANESCO, mamlaka za maji, watumiaji sasa wenyewe na serikali, wana play fair katika hii sekta ya nishati na maji, kwamba kila mdau hampunji mwenzake wala hamuonei mwenzake. Hiyo ndio kazi ya mamlaka EWURA. Lakini kuna taasisi nyingine EWURA CCC ambao ndio sisi sasa, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Kazi yetu sisi kubwa, kazi kubwa kabisa ya baraza, kazi kubwa kabisa ya baraza ni kuwawakilisha watumiaji wa nishati na maji. Tunawawakilisha watumiaji kuhakikisha kwamba sehemu yoyote ambayo kuna haki au maslahi ya mtumiaji inazingatiwa. Kwa namna gani tunawakilisha watumiaji? Kwanza kabisa kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya watumiaji wa huduma za nishati na maji Tanzania zinazingatiwa. Lakini pili, tunatoa pia elimu kwa watumiaji. Ndiyo kazi yetu nyingine kubwa, kutoa elimu kwa watumiaji, kuhakikisha kwamba watumiaji wanajitambua, wanatambua haki zao, wanatambua wajibu wao na namna ya kutatua kero mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika matumizi haya ya nishati na maji. Ndiyo kazi yetu kubwa, na tumehudhuria katika maonesho haya Nane Nane mahususi kabisa kwa ajili ya kukutana na watumiaji, kuwapa elimu watumiaji. Tunapenda watumiaji wajitambue, kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba kwa maendeleo ya sekta ya kilimo basi chagua viongozi bora. Sisi pia tupo kwa ajili ya kuhamasisha watumiaji wachague viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, lakini pia kwa maendeleo ya hii sekta ya nishati na maji. Kwa sababu gani? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunatambua kabisa kwamba ufanisi wa sekta ya nishati na maji ambayo ndo itatoa sasa faida kwa watumiaji wa sekta ya nishati na maji, ufanisi wa hii sekta ya nishati na maji utatokana na viongozi bora. Kwa hiyo tunawasihi sana watumiaji wote wa nishati na maji Tanzania nzima, Na hasa hawa ambao watahudhuria mwaka huu katika maonyesho ya Nane Nane wazingatie kauli hii mbiu ya mwaka huu, wachague viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya nishati na maji, ambayo pia ni kama vile uti wa mgongo wa sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inategemea sana maji, inategemea sana nishati ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo wananchi, karibuni sana, mtembelee katika banda letu. Na kingine pia, unapojua mwananchi anapojua haki yake, watumiaji wa nishati na maji wanapojua haki zao, basi wanajirahisishia maisha yao, kwa sababu wanaweza kudai pale ambapo haki zao zinakiukwa. Lakini kama hujui, huwezi kudai. Kama ambavyo kuna msemo unaosema kwamba knowledge is power, ufahamu ni aina fulani ya nguvu. Basi wahudhurie, tunawakaribisha wote wahudhurie ili waje kupata ufahamu hapa kuhusu sekta ya nishati na maji, waweze kupata kujua haki zao na wajibu wao, na hivyo kuweza kuboresha maisha yao katika sekta ya nishati na maji.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, mnakaribishwa sana katika banda la EWURA CCC muweze basi kujua haki zenu za msingi. Kidogo tu hebu waambie yale kwa ufupi sana, yale ambayo mtakuwa mnayafanya endapo mwananchi atakuja hapa. Kama na malalamiko, mtamsaidia kuandikisha na mtawachia watu wataendelea na majukumu yao. Kama zile majukumu ambayo huwaga mnayafanya pindi mnapokuwa kwenye maonyesho.
Moja ya majukumu ambayo huwa tunayafanya na makubwa sana, kwanza kabisa ni hiyo ya kuwafahamisha watumiaji haki zao na wajibu wao. Na mara nyingi sana bahati mbaya kwa sababu ya kutokufahamu, watumiaji wengi wa nishati na maji hawajui haki zao, hawajui wajibu wao. Kwa hiyo wanapokuja hapa na wakajua kwamba kumbe wana haki ya kudai fidia pale ambapo labda kwa mfano vyombo vyao vya nyumbani vimeungua kwa umeme, labda kwa sababu labda ya uzembe wa nani wa shirika la umeme, au wameunguliwa nyumba sio kutokana na makosa yao, labda ni itilafu au uzembe tu wa nani wa shirika la umeme, wanaweza kabisa wakadai haki yao hiyo, basi huwa wanafarijika sana. Na kwa namna moja au nyingine tumeweza kupitia kushiriki maonesho kama haya, tumeweza kuibua matatizo mengi ambayo watumiaji walikuwa wameyapata na walikuwa hawajui namna ya kutatua matatizo. Kwa mfano, kuna mtoto aliumizwa sana na umeme kule Tabora, na kupitia kuhudhuria maonesho kama haya na kufanya semina za uelimishaji tuliweza kumsaidia huyo mtoto akaweza hata akapata haki yake ambayo kama sio sisi isingepatikana hiyo haki.
Labda mwisho kabisa, ungependa kuwaambiaje Watanzania kwa ujumla wao? Kuna wale ambao wako katika kanda hii ya Ziwa ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa, lakini kuna watu ambao wako katika mikoa mingine hawawezi kufika hapa. Unawaambiaje kuhusiana na majukumu ambayo mnayatekeleza nyinyi kama EWURA CCC?
Ndugu watazamaji, watumiaji wa huduma za nishati na maji, wale ambao watashindwa kufika kwenye banda letu hapa kwenye maonesho ya Nane Nane hapa mkoa wa Simiyu, basi napenda kuambia pia kwamba tuna kamati za mikoa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Tuna kamati ambazo zinafanya kazi ya kutoa elimu, lakini pia kupokea malalamiko na kuwasaidia watumiaji ili kuweza kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye sekta ya nishati na maji. Lakini pia tunayo tovuti ewuraccc.go.tz ambayo unaweza ukaingia kabisa pale ukapata mawasiliano yetu, ukapata mawasiliano ya kamati zetu za mikoa. Kwa hiyo ukaweza kabisa kabisa kuwasiliana nao unapokuwa na changamoto yoyote katika sekta ya nishati na maji, ukasaidiwa kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo watumiaji wote Tanzania nzima wa nishati na maji tunawasihi kabisa, msikae na kero zenu, msife na tai shingoni. Karibuni kabisa katika banda letu hapa, lakini mkishindwa, ingia kwenye tovuti yetu utapata mawasiliano, wasiliana na zile namba ambazo utazipata pale, utapata usaidizi na kutatua kero zako ambazo unakutana nazo kwenye sekta ya nishati na maji na kuboresha maisha yako.